Sisi tutakuwa kinyume na wale waliopata habari hizo kisha wakakupa pole. Shekhe, sisi hatukupi pole, sisi tunakupa pongezi. Sisi tunasema pongezi, tunasema hongera kwa hichi ambacho kilichotokea. Sisi tunasema hongera. Jambo hili linanitia wivu, ninatamani ingelikuwa mimi shekhe, kwa sababu ni hakika kuwa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukuonyesha na kukuthibitishia kwamba da'wa yako imekuwa ni yenye kufana, da'wa yako inaonekana sio ya kinafiki. Laiti ingelikuwa kwamba shekhe wangu Shekhe Nuruddin Kishki utaeshi ukisifiwa na kuonyeshwa kwamba unapendwa na watu wote, bila shaka hizo ni alama za unafiki. Lakini maadama lazima papatikane wale ambao watakaoonyesha kwamba wako kinyume na yale unayoyafikisha na kukuchafua na kusema uongo kiasi ambacho tunamshukuru Rabbul Izzati wal Jalal. Mtu anajitahidi kuingia katika mitandao na kusema habari ambazo maskini ya Mungu tunachomshukuru Mwenyezi Mungu baada ya habari kutambaa mitandaoni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sikupata kuona hata mtu mmoja alitamka ingalau akasema anasikitika, anasema jamani, ulimwengu umekwisha na Nuruddin Kishki. Lakini watu wote, kila mtu aliona kama vile watu wote waliona kama ni habari za uongo. Naam, ndugu zangu, baada ya darsa letu hili endelevu, kwa kweli siwezi kumaliza darsa hili pasina kugusia baadhi ya mambo ambayo tunayaona katika mitandao, na kwa kuwa sisi wote ni wamoja, tunachota pamoja, tutapasha kugusia kila lile ambalo tunaloliona kwamba likimgusa huyu na sisi linakuwa limetugusa. Nalo ndugu zangu si lingine, ni lile jambo lililomgusa kipenzi wetu, rafiki yetu, ndugu yetu Shekhe Nuruddin Kishki, shekhe wa kimataifa. Naamini kwamba zipo shutma ambazo zimepita za kumchafua, na baada ya kuchafuliwa kwa shekhe, bila shaka imewekwa mitandaoni na wapo watu walionyesha kuhuzunika na kutoa pole kwa shekhe. Kwa kweli sisi tunakueleza shekhe wetu, kipenzi wetu, ndugu yetu Shekhe Nuruddin Kishki, muhadhiri wa kimataifa, sisi tutakuwa kinyume na wale waliopata habari hizo kisha wakakupa pole. Shekhe, sisi hatukupi pole, sisi tunakupa pongezi. Sisi tunasema pongezi, tunasema hongera kwa hichi ambacho kilichotokea. Sisi tunasema hongera. Jambo hili linanitia wivu, ninatamani ingelikuwa mimi shekhe, kwa sababu ni hakika kuwa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kukuonyesha na kukuthibitishia kwamba da'wa yako imekuwa ni yenye kufana, da'wa yako inaonekana sio ya kinafiki. Laiti ingelikuwa kwamba shekhe wangu Shekhe Nuruddin Kishki utaeshi ukisifiwa na kuonyeshwa kwamba unapendwa na watu wote, bila shaka hizo ni alama za unafiki. Lakini maadama lazima papatikane wale ambao watakaoonyesha kwamba wako kinyume na yale unayoyafikisha na kukuchafua na kusema uongo kiasi ambacho tunamshukuru Rabbul Izzati wal Jalal. Mtu anajitahidi kuingia katika mitandao na kusema habari ambazo maskini ya Mungu tunachomshukuru Mwenyezi Mungu baada ya habari kutambaa mitandaoni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sikupata kuona hata mtu mmoja alitamka ingalau akasema anasikitika, anasema jamani, ulimwengu umekwisha na Nuruddin Kishki. Lakini watu wote, kila mtu aliona kama vile.
Watu wote wale kama ni habari za uongo. Na ndio kwa maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kukupongeza shekhe wetu na tunaendelea kukupa hongera kutokana na habari hizi. Hazikukutisha, hazikukupa presha, kwa sababu ulileleka kidawa, masha Allah. Na Mwenyezi Mungu azidi kukulea kidawa shekhe wangu, na uzidi kunyamaza hivyo hivyo unavyonyamaza. Ninaamini we mwenyewe unashuhudia na unaona ni namna gani ulimwengu ndiye ambao uko unakutetea kutokana na ule ukweli ambao upo, haki ambayo unaisimamia na tauhidi ambayo unaisimamia. Lazima wanafiki wanyongeke kama walivyonyongeka wale waliokuwa zama za Mtume Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Sina zaidi ya kukwambia ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, sina zaidi ya kukwambia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tastajil lahum, ewe mtume, fanya subira kutokana na maudhi unayokutana nayo juu ya watu wako ambao unaowalingania, hawaoni ukweli ule ambao unaowapa, kwao inakuwa kama vile ni pigo na maudhi. Fanya subira. Hilo ndilo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhusia. Na kama kutukanwa na kama kuchafuliwa, haukuanza wewe Sheikh Nuru, bali alichafuliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali alipigwa mtume, alitupiwa mpaka matumbo tumbo hadi kinyesi. Sasa mimi naamini kwamba masha Allah watu walihisi maneno walioyatumia na uongo waliotumia, wakajua wanakwenda kukuchafua. Shekhe, wamejikuta kwamba wamekutakasa zaidi ya gisi walivyokuwa wanafikiria. Tunasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ni mwema kwa kweli. Kwa hichi ambacho kilifanyika, sisi hatusemi pole shekhe, bali tunasema hongera, na tunazidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuing'arisha nuru yako. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, azidi kukufanya uwe thabiti katika da'wa yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kukupa mafanikio katika kila unachokifanya. Hawawezi wakapenda, hawawezi wakafurahi mazuri mnayoyafanya. Wewe pamoja na taasisi yenu Al-Hikma Foundation mnafanya mambo ambayo yanaushangaza ulimwengu, mambo ambayo yanaupa hadhi Uislamu. Sasa hawawezi kupenda, lazima watatumia njia za kutaka kukuchafueni, lakini ninaamini kwamba ni kinyume na wanavyofikiria. Walidhani kwamba wamekuchafueni Sheikh Nuru, lakini ninaamini kwamba wallahi wallahi, bali wamekupeni chata. Sasa ninaona kama vile chata za shekhe zinazidi hadi ninaona wivu. Ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na thabati katika kazi zetu hizi za da'wa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awaongoze kila wale ambao wana roho za kisokorokinyo, wale ambao wana roho mbaya, Mwenyezi Mungu awalinde na aweze kuwaongoza. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ni ndugu yenu Sheikh Bizimana Zubair kutoka Burundi, nikiungana na mpenzi wangu, rafiki yangu, ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki.